Mtani wako Young Africans anatakata katika mchezo wa kimataifa, maushindi wa mabao 3-1. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kishindani na mimi binafsi nilisema mapema, mwananchi siku ya leo hatakiwi kupata sare ama kufungwa, anatakiwa ashinde ili mradi aweze kufufua matumaini ya kuelekea robo finali, kwa sababu kundi bado liko open, bado linaruhusu. Kwa hiyo binafsi kijipanga sawa sawa, nafasi ya kwenda robo finali bado ipo. Lakini hicho ndio kilichotokea siku ya leo. Mazembe wamekuja kichwa kichwa, wakaambulia kile kile walichokipanda leo ndio walichokivuna, kwa sababu niliona mechi yao wakicheza nao kule nyumbani, wamepata goli moja wakirelax, dakika za nyongeza watu wakaenda kulevo ubao, ngoma ikawa 1-1, wakaambulia pointi 1-1 pale. Wao na pointi 2, Young Africa akiambulia pointi 1. Ile ikampa confidence leo mwananchi kuja nyumbani na kujipanga kuona anafanyaje. Amekuja amejipanga vizuri, pamoja ametanguliwa goli la mapema dakika 13, lakini wakajipanga wakaja wakachomoa goli na kuweka goli la pili na kuweka goli la tatu. Kwa hiyo binafsi ni wapongeze wananchi, wameliheshimisha taifa wakiwa nyumbani, hawakukubali kupoteza mchezo wa pili wakiwa nyumbani. Kwa hiyo binafsi ni wapongeze, wameheshimisha taifa.
Mzize umemuona siku hii ya leo ametakata kweli kweli?
Mzize ametakata, na mimi ukiniambia nichague man of the match wangu, mimi kwangu leo man of the match wangu ni Mzize bila ubishi. Yeah, leo mimi ndio man of the match wangu, amefanya kazi kubwa sababu amescore goli mbili, lakini zile goli mbili hakubahatisha. Lile goli la kwanza ndio lililotoa TP Mazembe kwenye njia na kuweza kufungwa yale magoli mengine mawili. Pengine bila goli lile tungezungumza mengine kipindi cha pili, kama game ingeisha mpaka half time goli 1-0.
Mazembe walikuja kwa kujiamini kweli kweli, unafikiri walikuwa wapi mbele ya Yanga?
Binafsi Mazembe wako zofu liali na Young Africans vile vile wako zofu liali, na ndio maana wote wako mikiani huku kuburuza mkia, kwa sababu mpaka leo tunasema vibonde wa klabu bingwa leo wamecheza, lakini wamegawana nafasi. Mazembe alikuwa nafasi ya tatu, lakini leo ameshuka, amekuja mkiani, amempisha ndugu yake, amekuja nafasi ya tatu. Kwa hiyo bado binafsi wanaombea dua baya wale waliokuwa juu kule, wakishacheza waangalie. Hapa dua lao kubwa wanamuombea kwamba USM Alger afungwe ili mradi abaki na pointi zake 4, wao walingane zile pointi ili waangalie kwenye michezo inayokuja wanapiga hesabu gani. Lakini binafsi kama watatoa sare ama kushinda, bado wale wataendelea kubaki kule kule. Kwa hiyo binafsi dua lao saizi USM Alger afungwe na Al Hilal ya Sudan.
Ile gusa achia uliiona?
Agusa achia nimeiona kwa sababu waliocheza nao ndio wale wale wako daraja moja, sababu wao leo wamecheza vibonde wa kabingwa, wote wako mkiani. Kwa hiyo gusa achia mimi nimeiona, siwezi kuikataa, lakini nitaiona zaidi kwenye michezo miwili iliyobaki, sababu nafasi ya kwenda robo finali ipo, lakini wafanyekazi wakuombea dua baya wale waliokuwa kule juu. Lakini kama wale wataendelea kufanya vizuri, kwenda robo finali hakupo. Kwa hiyo binafsi wao watabaki kwenye nafasi zao hizi mbili za mwisho, hizi hizi. Watamaliza kundi wakiwa kwenye nafasi hizi hizi mbili za mwisho. Yeah.
Kwa matokeo haya unaiona Yanga hatua ya robo finali?
Hatua robo finali bado ipo, kundi bado liko open, bado linaonyesha, kwa sababu SM Alger ana pointi 4, na maana akicheza kama atapoteza mchezo wake dhidi ya Al Hilal atabaki na pointi zake 4, ambayo wataenda kukaa sawa pale kwa pointi, wataangalia magoli, nani akae nafasi ya pili, nani akae nafasi ya tatu. Nafasi bado ipo ya kukofa robo finali, lakini kikubwa washinde mechi zao zilizobaki zote. Huku wakati unamwombea mwenzako dua baya, shinda mechi zako, hiyo ndio itakupa njia sahihi ya kwenda robo finali. Endapo akishindwa kushinda mechi zilizobaki mbili, nafasi ya robo finali haipo. Yeah. Nafasi ya robo finali haipo kama watu washinda mechi mbili zinazofuata, nafasi ya robo finali haipo, ila wamefufua matumaini, lakini sio kwamba tayari wana nafasi ya kwenda robo finali.
Kwa kiwango hiki ambacho Yanga wanakionyesha kwa sasa, hawakutishi wewe kama mtani wao?
Hawawezi kututisha kwa sababu waliocheza nayo wapo kwenye nafasi ya mwisho. Tukizungumza kwenye kundi lao, yani kwenye kundi lao wao manake ndio vibonde wa klabu bingwa, kwa sababu ni wapo mkiani nafasi ya 4 na nafasi ya 3.
Nafasi ya mwisho klabu bingwa.
Kwa hiyo wanaotakiwa kuzungumza ni wale waliokuwa nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kwa hiyo bado wana nafasi, lakini waombe dua baya kwa wale waliokuwa mbele yao. Lakini huku wakati wanaomba dua baya, washinde hizi mechi mbili zilizobaki, mchezo dhidi ya SM Alger hapa na mchezo dhidi ya Al Hilal ambao wataenda kucheza kule away. Kwa hiyo binafsi wasipoweza kushinda hizo mechi mbili, nafasi ya robo finali haipo.
Unafikiri kitu gani Yanga wanapaswa kufanya?
Kitu wanachotakiwa kufanya, wasibweteke na haya matokeo ambayo wameyapata, wapambane wakapata matokeo dhidi ya Al Hilal hata sare, wakirudi nyumbani wamfunge SM Alger ili mradi waweke mazingira sahihi ya kwenda robo finali. Nafasi bado ipo, lakini wapambane, sio kirahisi.
Sio kirahisi.
Sio kirahisi.
Stephane Aziz Ki anachumika chuma cha pili pale.
Binafsi Aziz Ki amecheza vizuri sana. Mimi binafsi nizungumza Aziz Ki amecheza vizuri sana, lakini ni wachezaji ambao umri umeenda. Nadhani umeona Aziz Ki ametoka, Pacome ametoka, lakini binafsi Mzize ndio mimi binafsi kwangu ni mchezaji ambaye kajituma sana. Na pia niwazungumze kwa Kibwana Shomari. Kwa nini walikuwa wanamweka benchi? Leo amewaonyesha kwa nini walikuwa wanamweka benchi. Anastahili kucheza kwenye mechi zote. Ndio mechi yake ya kwanza Champions League na amecheza vizuri kama amecheza mechi zote zilizopita. Kwa hiyo binafsi huu ni muda wake wa kuendelea kumpa nafasi kuipambania timu.
Unaweza kutuambia wachezaji wako bora watatu wa leo na ni kwa nini?
Wachezaji bora. Wachezaji wangu bora kwa leo ni nitaenda na Kibwana Shomari, nitaenda performance ya Aziz Ki leo ilikuwa bora sana uwanjani kama misimu miwili iliyopita. Leo alikuwa bora sana uwanjani. Kwa binafsi mimi wachezaji wangu wawili hao, mchezaji wangu wa tatu kumzungumzia binafsi, golikipa amejitahidi kupangua pangua baadhi ya michoma pale golini wake, asingekuwa makini pale, binafsi hali ingekuwa mbaya zaidi.
Wewe
TP Mazembe wameingia kwa kuwadharau kwamba wananchi ni wa kawaida kama wao. Kwa hiyo binafsi wangekuwa wamelitambua hilo, walikuwa game ilikuwa ya kwao, kwa sababu wao mapema dakika 13 wameweka goli. Kwa hiyo wameshindwa kujitambua na ndio kilichowaponza leo kwenda kukosa matokeo na kuadhibiwa. Maana goli tatu umeadhibiwa. Bora wangekuwa wamefungwa goli 2-1, 1-0, ningesema angalau utasema emergency. Goli tatu, tena goli zenyewe mbili zote wamefungwa kiajabu. Sawa, uzembe wa mabeki wao na golikipa wao ambao wamefungwa magoli ya ajabu. Goli moja siwezi kumlaumu golikipa wala mabeki kwa sababu katunguliwa mbali. Lakini magoli mawili ni uzembe wa mabeki na uzembe wa golikipa wao. Wameshindwa kuiheshimu timu ya wananchi na ndio kilichowaadhibu siku ya leo.
Kesho Simba yupo Tunisia, na uhakika mtani wako leo ametakata nyumbani.
Tunisia sisi binafsi tuko away, tunachoenda away kikubwa tunahitaji pointi moja tu, lakini kwa wale wa Tunisia jinsi walivyo na mazingira ambayo wako nayo washafungiwa, hamna mashabiki. Ile game kama iko neutral ground siku ya kesho. Mimi naamini tukiwa tumejipanga sawa sawa, kesho tunaenda kuchukua pointi tatu kwa sababu muda wetu wa kuongoza kundi umefika. Sio viomba mkumbe waendelee kuongoza kundi. Muda wa kuongoza kundi sisi Majiant umefika. Hatuwezi kuwa kwenye top 10 alafu hao bwaga wako chini huko alafu wanaongoza kundi. Kwa hiyo kesho ni muda wetu wa kuwapiga wale na kwenda kuongoza kundi.
Yanga bwana wanatamba, nakwambia goli la Mzize linaenda kwa goli bora la wiki la CAF.
Wanazungumza ni maneno yao, kiukweli ni goli bora, lakini bado kuna magoli ambaye yamefungwa pia ni magoli bora. Kwa hiyo ukisema goli lake tu limeenda kuwa goli bora, kwa sababu ndo kwanza tumeanza, tusubiri mashindano. Leo kuna watu wanacheza na kesho kuna watu wanacheza. Tukishamaliza hii wiki ndo tutaenda kujua goli bora litakuwa lipi. Lakini kwa sasa ni goli zuri limefungwa, lakini siwezi kulihesabu moja kwa moja ndo litaenda kuwa goli bora la wiki kwa sababu kapiga nje ya 18.
Mwisho mechi yenu hapa na Waarabu ilikuwa kama inafujo hivi fulani ilikaribia. Vipi, hamuoni kama mna wasiwasi? Hamna wasiwasi juu ya kule mnako?
Hatuwezi kuwa na wasiwasi. Simba hajawahi kumwogopa mnyama mwingine yoyote polini. Yaani Simba huwa anatamba kokote anapokuwepo. Kwa hiyo naamini tupo kwenye uwanja sio wa kwetu, lakini tutafanya kazi kama tuko nyumbani. Simba yani ni mwenyeji wa hizi kazi. Kwa hiyo naamini kesho sisi tunaenda kuchukua pointi tatu, lakini wakikaza sana hata moja tutaondoka naye, kwa sababu malengo yetu turudi na pointi tatu away. Hao ndio malengo yetu makubwa.
Matumaini yenu yako wapi? Yaani matumaini yako yako wapi kwenye kikosi cha Simba?
Matumaini yangu kwa sababu kikosi ni bora na kina uongezeko wa Elia Mpanzu, kwa hiyo binafsi nina uhakika kwenda kupata matokeo ya pointi tatu kwa sababu nina winga Kibu, nina winga Elia Mpanzu ambaye ni mchezaji ananikumbusha enzi za Joseph Kaniki Golota, anapiga mwingi sana. Kwa hiyo binafsi nina uhakika siku ya kesho naenda kuchukua pointi tatu, lakini wakibana zaidi hata pointi moja inanitosha kwa sababu bado nina mchezo nyumbani wa kuja kumaliza shughuli yangu. Yeah.
Kwa hiyo kesho uhakika ubaya ubwela.
Ubaya ubwela utawafikia kokote, maanake tayari wachezaji wao wawili wamefungiwa misimu miwili na wamefungia kuingiza mashabiki na hela juu. Binafsi hata viti vilivyong'olewa hapa, binafsi wanavilipa hapa. Kwa hiyo binafsi ubaya ubwela unamfikia kila mtu, sio Mwarabu tu, yoyote ubaya ubwela unamfikia. Kwa hiyo naamini siku ya kesho tunaenda kupambana kwa ajili ya kutaka pointi tatu. Tukikosa tatu tupate moja, turudi Angola tukachukue pointi yetu nyingine, turudi Dar es Salaam tuje kumaliza shughuli.
Lakini leo Yanga amekufurahisha.
Leo wamenifurahisha kwa sababu wameliheshimisha taifa. Mimi binafsi nilihitaji wakandwe ili mradi tuzungumze, lakini kwenye uhalisia wamepambana, walikuwa na haki ya kupata matokeo siku ya leo. Wamepambana sana leo. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kupata matokeo kwa sababu unapofungwa michezo miwili nyumbani unakuja kudhalilisha taifa. Hata siku walofungwa na El Hilal niliongea sana, wanapofungwa wanadhalilisha taifa, lakini wamepata matokeo na wapongeza, wajipange wakashinde mechi zijazo, wasipige hesabu ya vidole kwamba naenda robo finali. Mimi nawaomba wapambane mechi mbili zilizobaki, washinde hii ya nyumbani na hata ile ya El Hilal wakapate hata sare, itaweka njia pekee inawezekana wakaenda robo finali, lakini kwa kupambana, sio kwa maneno. Yeah.
Shukrani sana mnani.
Asante sana, tutakia majukumu mema.